Mila na utamaduni wa Mwafrika ndio ngao ya Mwafrika kuweza kuishi na kuweza kusurvive kwenye maisha ya aina yoyote ile, aidha mafanikio, kupata na kuwa na maisha bora ambayo pengine kila Mwafrika anapaswa kuishi. Tupo na Dr. Don ambaye yeye amekuwa akitibu na kudumisha mila za Afrika kwa namna ambavyo anawasaidia Waafrika wenzake na watu wote ambao wanahitaji kutibiwa kimila zaidi. Tunaenda kufahamu mazito na mengine mengi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusu Doni. Cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kwenye Uafrika huu na stori hii ya Mwafrika ambayo pengine Dr. Don leo anaenda kutufafanulia kipi ni kipi na Uafrika hasa ni nini. Dr. Shikamoo.
Marhaba bwana, habari.
Nzuri. Pole na majukumu, pole na kazi vile vile.
Asante sana, asante sana. Ndiyo.
Matatizo ya watu yamekuwa ni mengi sana. Unahisi Waafrika wanakosea wapi au watu wanaokutana na matatizo wanakosea wapi?
Kwanza ngoja nijitambulishe kwa majina, naitwa Dr. Doni Charles Gungayena Salichuma Nyangalima. Ni mtoto wa familia kutoka kwa mama mzazi Margaret Samson Stapakwe Mduda. Kina Mduda ndio wamewazaa kina Mkwawa kwa historia. Kwa hiyo kwa swali lako hilo ndugu yangu, ni kweli sasa hivi tumeacha mila na desturi. Vitu vingi vinakwama kwa sababu ya tumeacha asili yetu sisi wa Afrika. Turudi kwenye asili. Kuna vitu vingine unaweza kuona unatibiwa, unapita machangamoto mbalimbali, unahangaika huku na huku, mambo yako hivi na hivi. Rudi nyumbani kwenye asili, rudi kwenye mila na utamaduni. Ukiona umepata mtu mwenye kunyosha mila, mwenye kujua jinsi ya kukuongoza katika mila na desturi, mambo yote yanaweza kanyoka. Ndiyo.
Kwanza ni kupe hongera kwa kuwa ndo kijana pekee ambaye umekubali kudumisha mila, lakini pia umekubali kusaidia watu wengine. Nikupe hongera kwa hilo Dokta.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mara nyingi watu wamekuwa wakikutana na waganga ambao sio sahihi. Unahisi wakikutafuta wewe wataamini vipi kama wewe ni sahihi?
Ni kweli. Naomba niseme waganga tuko wengi. Tuko wengi sana tena sana. Lakini nafikiri uganga, ukitaka utafsiri uganga asili, uganga ni roho. Uganga haununuliki. Unajua kuna watu wengine wanaweza wakatoa tafsiri kwamba huyu mtu anaweza kaenda kanunua uganga, huyu akafanya nini. Uganga ni roho, uganga ni asili. Uganga niwaambie kitu kimoja, watu wengi wametapeliwa, wengi wameibiwa. Usitangulize maslahi kwanza kabla ya nini ya matibabu. Sisi tunatanguliza sana kuwatibu watu. Nafikiri utawaona baadaye wagonjwa wangu ambapo wapo hapa wanatibiwa, wengine wameparalyze, wengine wana mbali, wengine walishakatiwa rufaa, lakini Mungu ndio anayesaidia kwa yote. Kwa sababu naomba nikwambie kitu kimoja, ndugu mwandishi, hii miti tunaitibia sisi wataalamu, nataka mshike kitu kimoja, hatuijui mbegu, hatujawahi kumwagilia, hatujawahi kuweka mbolea. Hii miti ni ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Hii miti hatuijui inatokea, hatujawahi kuilima shamba hii miti. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya najua tunamtanguliza Mungu. Na mengine afuate. Kwa sababu miti hii hatukuzaliwa nayo sisi. Mwenyezi Mungu alitushushia hii miti ili tuje tuwasaidie watu. Tumetofautiana uelewa, tumetofautiana ufundi, kwa sababu uganga ni ufundi. Sijui kama umeelewa. Uganga ni ufundi. Labda unaweza kuwa na mganga fulani yeye katika mti huu, labda Mlyasenga, labda Muhanza, labda Kufa ya Mwiganga, Mdunula, Mvambala Fidunda, Kivanga, yeye katika miti hiyo jinsi ya kuchanganya, labda katika ufundi wake au uganga wake anaweza kuchanganya hapa mpaka hapa. Lakini kuna mwingine tena ana uwezo tena ufundi katika huo miti katika kuchanganya, na anaweza akachanganya kuanzia hapa kwenda hapa. Kwa hiyo uganga ni ufundi. Tafsiri ni uganga ni ufundi, lakini ni huo ufundi upo ndani ya roho. Ndio. Nashukuru sana.
Hapo hapo umezungumzia masuala mazima ya watu wanaokuja kwako kwa ajili ya wewe uwatibie. Umezungumzia kama wengine wameparalyze, wengine wanaumwa na nini. Nataka nifahamu maradhi gani ambayo mtu akija kwako unasema haya mimi siyawezi.
Naomba nikwambie ndugu mwandishi, Hakuna jambo ambalo linashindikana. Hakuna jambo ambalo linashindikana, lakini yapo baadhi ya kitaalamu zaidi. Unamkuta mtoto mdogo amekuja labda ana polio, huwezi ukatibia, lazima tu tuna ushirikiano na wenzetu madaktari. Unakuta mtu mwingine, kwa sababu kuna dawa zingine huwa zinabana pumzi, mtu ana pumu, ana asma, inatakiwa kupata vipimo zaidi, sawa, vya kumsaidia huyu mtu. Huwezi ukampa dawa zingine kama zile za ambazo zinabana pumzi. Kwa hiyo kuna magonjwa baadhi ambayo unaweza kumwambia mtu bana, hili swala la kihospitali la kitaalamu zaidi. Lakini mengine asilimia kubwa, kwa mfano mimi hapa wagonjwa wangu ni yale ambayo yameshindikana hospitali. Utawaona wagonjwa ni na ambayo yale yameshindikana. Unajua mtu ameshindwa hospitali, labda aidha kwa kukata rufaa zaidi kwamba nenda huku nenda huku, ameshindwa kifedha, ameshindwa nini. Kwa hiyo anapokuja hapa sasa, ngoja nende nikajaribu, lakini unakuta pale anaposema imani yake anajaribu, kumbe kweli anapona. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wa hapa unakuta wale wametoka mahospitalini wanakuja hapa, bwana, 1 2 3, basi tunawasaidia. Ndio.
Sawa. Kumekuwa na wimbi kubwa la wachawi ambalo linawageuza binadamu wenzao kuwa sio viumbe timamu. Wengi wanapenda kuita misukule. Una namna yoyote ya kuwatambua hawa watu ambao pengine wamekufa vifo ambavyo sio sahihi, labda wamechukuliwa na wachawi kama ambavyo inasemekana mitaani?
Nataka niwapatie elimu moja watu hawafahamu. Ndugu mwandishi, kuna vitu vitatu unaweza ukavitofautisha. Kuna neno mtu anaitwa mchawi, kuna mtu anaitwa mwangaji, kuna mtu anaitwa mshirikina. Hivi vitu vitatu inatakiwa ujue jinsi ya kuvitofautisha. Unajua mtu mwingine unaweza kumkuta hapa ukasema we mchawi, akakushtaki. Kwa sababu mchawi inatakiwa ujue ni nani na anafanya kazi gani, na mshirikina ni nani na anafanya kazi gani, na muangaji ni nani anafanya kazi gani. Kwa hiyo mchawi ndio wapo na uchawi upo, angalau kiserikali hivi vitu vila kataliwa, lakini uchawi upo. Sawa? Uchawi naomba niwaambie kitu, kuna aina mbalimbali na aina nyingi sana za uchawi. Mchawi na kwa mimi ambapo najua, maana mtu mwingine anaweza akawa anajua zaidi ya mimi. Mchawi yupo hivi. Mchawi ni mtu mmoja ambaye anamiliki nguvu fulani, aidha ya ulisi, aidha alienda kununua sehemu, aidha alipewa sehemu. Kwa hiyo mchawi kwa mimi ninavyofahamu huwa hawazi kumfanyia mtu mabaya mpaka umwaze. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye unakuta mtu amekaa nyumbani kwake, umeenda kumuibia au umemfanyia kitu fulani ambacho si sahihi. Yeye ana uwezo wa kutoa kile kitu ambacho anakimiliki, kwamba wewe labda lia ng'ombe, labda ndiasi, labda lihomelo anachokimiliki yeye. Toka hapa nenda ukamwadhibu mtu fulani kwa kosa fulani ambalo amenifanyia 1 2 3, na urudi, kwa sababu mimi ni bwana wako na ninayekuulisha na kukuongoza. Basi kile kitu kinaweza kikatoka na kwenda kumwadhibu yule mtu ambaye amemkosea. Huyu ni mtu mchawi. Haya, tunakuja kwenye mwangaji. Mwangaji ni mtu mwenye nguvu fulani ambaye yeye huwa hapendi watu kufanikiwa. Yani yeye kazi yake kwenda kuangia tu. Akifika hapa kwenye media hii anakuangia usifanikiwe, akikukuta pale wewe umelala anakuingilia, anakukaba na kusababishia maradhi, ila yeye hana uwezo wa kuua. Mwangaji hana uwezo wa kuua, ila mchawi ana uwezo wa kukua na kukuchukua msukule. Lakini mwangaji hana uwezo wa kuua, kwa sababu ana uwezo wa kukua kukusababishia magonjwa. Sawa, yale magonjwa yakukupelekea mpaka kufariki. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwangaji anaweza kaja leo hii kukuangia umelala chumbani kwako, akafika pale akaikuta labda milioni 10 umeweka pale, hana uwezo wa kuichukua ile milioni 10, yeye ni kukuchafua. Mwangaji anaweza akafika shambani kwako, lengo ni kuharibu yale mazao yako ili usipate. Mwangaji ni kukusababisha matatizo mbalimbali, za magonjwa, ajali, ila hana uwezo wa kukuua kwa wakati huo. Anakusababisha gonjwa linaenda taratibu taratibu, mwisho wake anakuja linaku. Huyo ni mwangaji. Kundi la pili. Kundi la tatu, mshirikina. Mshirikina ni mtu ambaye anashiriki shiriki Leo ataenda kwa Dr. Doni, naomba dawa ya kumzuru mtu fulani, atatoka. Sio lazima kwenda kuomba dawa tu. Unakuta mtu hatosheki na matibabu. Leo anatoka huku anaenda huku anaenda huku anaenda. Huyu ni mtu wa kushiriki shiriki, yani ni mshirikina. Ni mambo ya kushirikisha huyu, shirikisha huyu, shirikisha huyu. Leo natoka nenda Njombe nikachukue dawa, natoka nenda Iringa nikachukue dawa, leo naenda Lulanga nikachukue dawa, leo naenda labda Ngolilo nikachukue dawa, labda kwa bibi Ngaliba. Huko kote unazunguka kutafuta nini? Shiriki au kushirikisha katika jambo fulani. Ndio maana mshirikina. Kwa hiyo katika vitu ambavyo